MUSALIA is a private sector person. He's also a businessman in his own right. Na anaheshimu amani, sio tu kwa jina la chama chetu, but in his own life. Na wale ambao wamesikiza, you'll find he's consistent. Hiyo ndio kitu ya kwanza. Na nadhani watu wa Murang'a pia, nyinyi nanyi mnapenda amani na maendeleo na uchumi bora na pesa mfukoni, ama si hayo ndio tunataka sisi sote maishani? That's the clarion call ya ANC, but fortunately huo ni mwito ambayo sisi sote najua kwamba si ya kusema tu, ndio tunayaamini. And so as I stand here, I'm very proud kwamba nimesimama na Mheshimiwa MUSALIA MUDAVADI kwa sababu ya yale ambayo nimesema. Ya pili, maendeleo ya nchi hutegemea kabisa ndio ya uwekezaji wa kibinafsi, private investors, lakini pia inanawiri zaidi ikiwa mazingira ambayo iliyomo ni mazingira bora, then the economy as a whole. Hiyo management ya uchumi, mwenzangu amesema yeye alikuwa waziri wa fedha and his results were sterling in a difficult period. But even today, tukienda mbele, we have come a long way to where we are. Kwenda mbele, unajua Kenya yetu 70% ya wananchi wa Kenya wote ni vijana. From 0 to about 33 is about 70%. Watu ambao ni wa umri wangu, we are just icing on the top of the cake. Vijana ndio Kenya. And therefore lazima tuwe na mtu ambaye anaelewa jinsi ya kupanga uchumi wetu, ndio vijana nao ndio Wakenya ambao ni vijana nao wapate nini la kufanya.